Jambo la kwanza nimesema kwamba leo umeleta mada ambayo ni nzuri sana sana, kwamba je, wanasiasa pekee ndo waamuzi wa no reform no election? Damaria, wananchi wa Tanzania wamekuwa wakidoji wajibu mkubwa sana ambao wao ndo walipaswa waufanye. Badala yake huo wajibu wakawaachia wanasiasa. Wanasiasa wakachukua huo wajibu ukawa kama uwanja wa kuwachezea sarakasi. Mfano Damaria, kwa kumbukumbu tu za haraka, ambapo nitazungumza mambo ambayo yametokea hichi kipindi cha juzi tu, ambapo watu wote ambao wako hapa kwenye hii space watakuwa wanakumbuka. Tarehe 10 ya mwezi wa 12 ilisomwa ripoti ya kamati kuu ambayo ilisomwa na mwenyekiti pale Mikocheni. Mwenyekiti wakati huo alikuwa mwenyekiti Freeman Mbowe, na akazungumza akasema hatutaweza tena kushiriki uchaguzi mwingine wowote bila kuwa na reform. Alizungumza na akasema maazimio ya kamati kuu ni kwamba bila reform hamna uchaguzi. Hapo nataka niwaonyeshe wananchi namna ambavyo wakidoji wajibu watachezewa, watapigiwa sarakasi mbaya kabisa. Lakini pia Damaria, tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, baraza kuu liliketi, ambalo hilo baraza kuu Lissu alikuwa bado hata hajachaguliwa kuwa mwenyekiti, likasimenti yale maazimio, likasimenti yale maazimio kwamba bila reform hatuwezi kuwa na uchaguzi. Sisi tuingie kwenye uchaguzi wa ndani. Kwa haya maazimio ni maazimio ambayo yalifanywa baada ya kuridhika kwamba yale yaliyotokea 2019 na yale ambayo yametokea 2020, tulikuwa na matumaini kwamba okay, labda rais aliyokuwepo kwa wakati huo ndo alikuwa anatekeleza hizi sera za kupoka uchaguzi wote na mchakato wote. Sisi tumepata rais mpya. Lakini pia Rais Samia wakati ameingia madarakani, wote mnakumbuka, alianza kwa kusema kwamba yeye anatamani mazingira ya demokrasia yakae sawa sawa. Alianza hicho kitu na akasema atafanya mabadiliko, na aliita vyama vya upinzani. Lakini maazimio ya tarehe 10 mwezi wa 12 yalikuja baada ya tarehe 27 mwezi wa 11 kushuhudia mambo yale yale ambayo tuliyashuhudia 2019, mambo yale yale ambayo tuliyashuhudia 2020. So msimamo ulivyopitishwa maana yake ni kwamba hata kama mimi Fred Justin leo ningekuwa mwenyekiti wa Chadema, nisingekuja na mambo yangu nyumbani nikaanze upya. Hapana, ningeanzia pale pale wenzangu walipoishia niende mbele. Hasa wananchi mkikubali kutokuchukua wajibu wa kuwa held accountable wanasiasa ambao unatakiwa tu wewe utambue, hata kama mtu amevaa gwanda ni either awe mtu mwema au awe mtu mbaya, nothing in between. Kwenye masuala mbalimbali ambayo anakupigania au anayopigania au anayoyaamini au anayoyasimamia, ni lazima uwe na macho ya kutambua tu huyu anachokizungumza jana ni mtu mwema au ni mtu mbaya. Nikishagundua ni mtu mbaya, align na yale ambayo anayaamini na kuyapigania, yale ambayo alinisimulia jana, nitakuwa mkali kama pilipili, bila kujalisha hata kama mimi ni mwanachama pia wa Chadema. Same hivyo hivyo na kwa CCM wangekuwa na utamaduni huo huo, Dada Maria, wananchi wangekuwa wanaheshimika, wananchi wangekuwa wakipiga kura inakuwa na thamani. Hakuna mkataba wowote, hakuna mkataba wowote kati ya serikali na wananchi isipokuwa kura. Yaani ile ndio treaty ambayo unasema, na huo mkataba ni wa miaka mitano mitano. Ni mkataba wa miaka mitano mitano, unausaini we mwenyewe kwamba mimi fulani nimekubali huyu awe akaniwakilishe kwa miaka 5, akatunge sera, akazungumze mambo ambayo watu wote hatutaweza kuyazungumza, yeye akazungumze kwa niaba yetu. Ni mkataba pekee, na ndio mkataba wa muhimu Ulipaswa kulindwa kuliko mikataba mingine yoyote. Sasa je, Damaria, hawa wananchi wanafikiri swala la no reform no election au swala la kupigania haki ni la Maria au ni la Lissu au ni la Fredi au ni la fulani ambaye anaweza ana nguvu ya kusimama na kusema. Hawajui kwamba wao ndo nguvu. Hivi Mheshimiwa Lissu leo hao wananchi wanaomfuata wote wakiacha, nguvu yake iko wapi? Nguvu yake iko wapi? Nguvu yake inapotea. Kumbe nyinyi ndo mmehold hiyo power. Hawa watu wanaweza wakaja hadharani wakabadilisha badilisha maneno kwa sababu wanakudharauni, wanakudharauni wananchi. Mmedoji wajibu wenu, mnasubiri some heroes watoke mbinguni waje wakuteteeni, kitu ambacho hakipo. Dada Maria, huko makanisani, huko misikitini, viongozi wa dini, they are humans kama sisi. Kiongozi wa dini atakuwa ni either mwema au mbaya, na Biblia imeeleza utamtambua kwa maneno na matendo yake. Sasa wewe, Biblia imekuambia Mungu amekupa nchi ukaitawale, bahari na nchi ukatawale. Leo sera zinapitishwa za kuuza ardhi yote, huna hata kipande cha kulima. Chukua huo mstari wa Biblia umuulize mchungaji, wewe kwa sababu unaheshimika na una nguvu, mbona uongei? Tuungane tuongee, kwa sababu Mungu ametuambia tukatawale, na lazima ufanye hivyo kwa sababu huyu rais na huyu waziri ambao yuko madarakani ameapa kwa kubeba hii Biblia au Kurani ambayo imeniambia mimi nitawale, mbona sitawali? Dada Maria, wananchi wakifanya hivyo, kesho tunapata reform, kwa sababu watakuwa wameacha kudoji wajibu wa muhimu ambao walipaswa waufanye. Lakini pia dada Maria, kitu kingine cha pili ni kuhusiana na vijana. Vijana kumekuwa na tabia ambayo imezuka, mimi naiona na mimi napokea pia DM nyingi. Watu dada Maria wanakutumia, Fredi, naomba hela ya kula, naomba 5,000 ya kula. Naona huruma, natamani ningekuwa na uwezo wa kuwapa wote. Na dada Maria, mimi nafahamu kuna aibu kubwa sana katika kuomba, kuna aibu kubwa sana katika kuomba. Lakini leo vijana wengi wamedoji wajibu tu wa kupambania nchi yao, wamekuwa tu ombaomba, wanaombaomba, wanaombaomba, unawaonea huruma na unajua kabisa ni kwa sababu maisha yamekuwa magumu, hawana ajira, wako nyumbani, hamna viwanda, hamna mashamba ya kulima, hamna sera rafiki ambazo zinaendana na wao kulingana na teknolojia iliyopo ili waweze ku-earn kipato. Lakini wanashindwa tu kuamka usingizini na kudai wajibu kwenye nchi yao ambayo Mwenyezi Mungu amewapa bure waishi, ambayo ina maziwa, ina bahari, ina ardhi yenye rutuba, ina mvua, ina kila kitu. Wanashindwa tu kuungana kwa pamoja waseme no, this is our country and we need to fight for it. Wawa held accountable viongozi bila kujali chama. Na mimi ni mwanachadema, lakini nawaambia bila kujali chama kwa sababu nimewaambia hapa mwanzo, we are all humans, sisi wote ni binadamu. Ni either uwe mwema au uwe mbaya, kwa sababu hiyo ndo human nature. Lakini wewe ukabaki upigiwe sarakasi. Mtu jana alipitisha maazimio ya no reform, leo haja kuambia kwamba unajua usiposhiriki uchaguzi Chadema inakufa, na wewe unachekelea tu, unachekelea. Kwani Chadema ikifa na wamesimama kupigania kitu cha msingi, hao wananchi kesho njaa itawauma, watainuka tena wenyewe, watainuka tu wenyewe, kwa sababu ardhi yako itauzwa, mdogo wako atatekwa kwenye mazingira ya kutatanisha, dada yako atamaliza shule, hatapata ajira, ataingia kwenye biashara za ngono za kujiuza, utainuka tu. Kwa hiyo issue eti ya Chadema kufa hata sio hoja, ni hoja ya kijinga kabisa. Tumekuwa na miaka 5 hatuna mbunge, tuna mbunge mmoja actually, mbunge mmoja tu, Aida Khenani, ambaye hata wala alikuwa na uwezo wa kuwa mbunge ambao ni mkubwa na bora zaidi Tanzania kwa upinzani, lakini hajachukua huo wajibu, ameamua tu kunyamaza zake kimya. Kwa hiyo hasa kama tuna mbunge mmoja kwa miaka yote hiyo, halafu hatujafa, wewe unaogopa nini? Unaogopa nini? Kwamba eti lazima turashi tukashiriki tu uchaguzi, kwa sababu msiposhiriki mtakufa. Unaogopa future, na wakati hii present ya leo una hela ya kula, leo una hela ya kula, leo una ajira, leo ndugu yako amepotea, leo haujui kesho unaamkaje, huna kodi, huna maji, huna umeme. Hapa yenyewe bando wenyewe wote hapa ni mashahidi, mnaosikiliza nyie ni mashahidi. Bando la 1000 limekuwa kama la shilingi 100, MB GB moja inakaa masaa mawili, unaambiwa ni wiki, lakini upo tu unasema kwamba itakufa. Una worry. Nani anakudanganya uwe na wasiwasi kuhusiana na future na kati present leo inakunyanyasa na kukutesa? Vijana, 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 ni sahihi kuomba pale inapobidi, lakini kuna aibu kubwa sana katika kuwa ombaomba, hasa katika taifa kama letu ambalo Mwenyezi Mungu amelibariki kuliko hata mataifa mengine mbalimbali huko duniani. Hawa viongozi, dawa tu ni kuwaambia viongozi wote wote, wawe wa siasa, wawe wa dini, wote ni kuwaeleza tu ukweli. Sikilizeni, nyie mmechukua huo wajibu wa kuturepresent sisi, tuwakilisheni. Kama hamwezi kutuwakilisha, basi huo wajibu uachilieni. Hiyo ndio lugha pekee ya wananchi Dada Maria inabidi waanze kwenda nayo mbele. Dada Maria, nimalizie kwa kusema chama chochote cha siasa duniani dhamira yake namba moja ni kushika dola. Hiyo ndio dhamira yake namba moja. Kwa hiyo ili tuweze kualign na ushikaji wa dola na uungwaji mkono wa wananchi, ni lazima wanasiasa tuanze kuzungumza lugha ambayo itaendana na wananchi. Kwa mfano, mimi naenda kuzungumza na mama ntilie, nawaambia kwa sababu ulidoji wajibu wako wa kusimama kidete kumchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa, sasa leo hawa ambao wapo wanatengeneza bylaw ambazo zitawataka migambo waje wakuvuruge hapa na kukuondoa mara kwa mara. Watatengeneza bylaw ambazo kila wiki utabidi utoe 3,000 au 2,000 ya kubeba takataka na saa nyingine hazitabebwa. Watatengeneza bylaw ambazo zitakufanya wewe kufungua biashara yako na kufunga kuwategemea wao. Huyo mtu akishaelewa hivyo ataona umuhimu. Okay, kumbe mimi ni mama ntilie, lakini haya mambo nitasainishwa mkataba wa ulaghai kwa miaka 5. Kwa hiyo inabidi niamke nipambane. Hii siku ya leo tu nifunge nikapambanie huu wajibu, kwa sababu huu mkataba ni wa miaka 5. Kwa wakulima hivyo hivyo, wanasiasa wazungumze na wakulima, wawaambie tukiwa na bunge moja, bunge la chama kimoja, wakapitisha sera mbovu za kilimo, bei za GMO zitaenda juu, mbegu hutaiona, pembejeo hutaipata. Na hicho kitu sio cha leo, ni miaka 5. Na hiyo miaka 5 ukizubaa tena ni mingine 5, utaishi kwenye hope, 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 utakufa maskini na hutakaa upate matokeo yoyote. Lugha ya namna hiyo, dada Maria, itaona wananchi wataanza kuelewa kumbe mambo ya uchaguzi sio ya wanasiasa, mambo ya uchaguzi ni yetu. Mkataba wa kudumu kati yangu mimi na serikali ni kura yangu. Asante dada Maria.